Mtazamaji, nafikiri unafahamu kwamba idara ya polisi ni mojawapo ya asasi ambazo zinaongoza katika juhudi zilizopata kasi ili kukabiliana na ufisadi humu nchini, lakini kinaya ni kuwa ufisadi katika idara hiyo unazidi kukita mizizi na mkono wa sheria unaonekana kutonyooshwa hapo. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Faiza Maganga, msemaji wa idara hiyo ya polisi Charles Owino amewataja wananchi kuwa kichocheo kikubwa cha hali hiyo kuendelea.
Ndio taswira wanayokumbana nayo madereva na utingo katika takriban barabara zote za humu nchini. Kila polisi anaponyanyua mkono, maana yake imekuwa dhahiri kiasi cha kuwa hakuna haja ya maswali.
Kuingilia hapo sasa, wakati unafanya kazi yako naye makarau unapata anazunguka gari na anataka sasa ile 200 yao wenyewe wanatakanga tu. Hii 200 naye karau anasema ni vile anafunguanga chamu.
Hiyo ya kuondoa msongamano haitolewi kwa njia moja tu, kuna mbinu kadha wa kadha zinazotumika.
Naye anaambia gari futa, ukifuta gari mbele sasa, wakati unapaki hapa nyuma, pengine unamrusia chini. Gari ikienda ni hivyo. Anachukua.
Baadhi ya magari ya abiria yakiegeshwa hatua chache kutoka walipokita kambi polisi na utingo kutimiza haja.
Kwa kila stage wamejipanga. So imekuwa ni issue ya kutafuta pesa kwa wenye wako kazi. Hakuulizi uniform, hakuulizi PSV, hakuulizi anything. Lakini ni kukushika na wakikuweka kwa gari wanadai 4,000.
Baadhi wakiambulia kuchukua kima chao ndani ya magari na kisha kushuka muda mfupi baadaye. Kisha kuna hawa ambao hawajavalia sare za polisi, lakini utawakuta wamesimama waliko maafisa wa polisi. Ukitizama kwa makini, jamaa huyu anapokezwa kitu ambacho baadaye anakiambatanisha na alichokusanya awali. Anajitia hamnazo, kisha anarejea tena kwenye foleni.
Ama raino wanakuanga, lakini najua sasa ile kitu wanafanyanga mbaya hawajitambui. Unakuta mtu umevaa uniform huko na stakabadhi zote za barabara, lakini unakuta mtu anakushika yeye ajiidentify yeye ni nani.
Anakuambia sasa wewe ni ndani ndani. Ukimwambia ni 500 ndio niachilia, hataki kukuachilia. Sasa hiyo ndio tunaona wametusumbua sana.
Labda anaweza kuachilia na pesa ngapi?
Sasa ile pesa unaweza kumbea kuachilia ni ngiri 2. Sana sana kama Embakasi wamezoea ngiri 2 sana.
Ikiwa ni njia ya mkato kwa wahudumu kukwepa kupelekwa kotini.
Ile shinda iko, ukipelekwa mahakamani, yule jaji anaenda kusoma ile, anasema ile amesoma ile kitu ameandikiwa, yeye hakuwa pale ukishikwa. Kwa hivyo unaenda unasingiziwa mambo mingi na fine hata inakuwa juu sana kushinda hiyo 4,000. So most of the conductors wanaopt kupeana ile 4,000 badala ya kupelekwa kotini.
I call it petty traffic corruption, where somebody receives 50 shillings, 100 shillings. It's basically a societal problem. It's not just a police problem, because people are willing to give bribes to police, and people use all means to bribe police to escape traffic offenses. But
kichocheo kingine kikikisiwa kuwa mshahara na hali ya maisha ya maafisa wa polisi kuwa duni.
So the first thing is to ensure that we close all the opportunities for people even thinking to be corrupt. But more so, it must start from the basics, from a small child.
Lakini iwe vipi idara ya polisi imehusishwa katika vita dhidi ya ufisadi, lakini uozo umekithiri ndani? Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.